Nianze na wewe.
Asante sana mgeni mheshimiwa, sijui mtendaji, mwenyekiti, nani?
Unaniuliza mimi wewe taji wewe.
Mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya.
Ndio watu kwenye vikao mnaanza kubabaika babaika.
Babangu, sisi tuna kero.
Ndio.
Huyu bwana toka amekuja hapa,
Wewe sio bwana wako huyu, sema mtendaji.
Ndio.
mtendaji huyu mtendaji anatukwaza, maendeleo hatuyaoni. Watu tunachangishwa michango ya kila aina, mpaka si wauza vitumbua mitaji imekata. Yaani huyu bwana akifika akikuta anauza vitumbua, kero ni vitumbua, kila akifika anataka vitumbua 5 10, anaondoka. Kesho akija vitumbua 5 10, anaondoka. Pesa ya usafi tunalipa, pesa ya pango tunalipa. Ya, hata nyumbani kwako akikuta unafanya biashara anataka upalipie. Hiyo ndio kero yangu ya kwanza. Ya pili, toka tumeanza maendeleo kijiji hiki, nasema wazi, hatujui tathmini ya maendeleo.
Ndio.
Hatujui tathmini ya maendeleo kwamba pesa inatumikaje, wala inayoingia inatokaje na inaendaje. Yangu ni hayo.
Ai ndo maneno. Ai ndo maneno.
Kuna wazo la mama pale ameomba, kaongea, naomba uandae majibu ambayo yatakuwa sahihi. Halafu na swala la blaza hapo. Naomba twende kwa dada hapo haraka haraka kidogo, dada mwenye dera jekundu.
Mapato na matumizi ya somo.
Asante mheshimiwa mkuu wa wilaya. Yaani mimi kero yangu kwa huyo bwana, huyo kaka mtendaji huyo ana tabia ambayo hana maadili ya kazi yake. Juzi nimegombana na mme wangu usiku, nimeenda mimi kumshtakia atusaidie kuelewana na mme wangu, ananinyang'ania nikale na yeye.
Akalazimisha alale nyumbani kwake.
Sasa huo ni utendaji au ufisadi?
Akang'ang'ania kae mule ndani mule. Mimi nikasema mimi nikamweleza bora angekuja kwangu, mimi ndo kaona.
We na umeulizwa swali hilo?
Tumemchoka.
Swala la tatu hilo inabidi uandae jibu ambalo litakuwa sahihi.
Huyo leo huyo isieleweke huyo.
Wananchi wala msijali, yeye ndo atatupa majibu yote hayo. Blaza Rasta pale.
Amepagawa. Sawa mheshimiwa.
Ehe.
Sawa.
Naomba tumalize na Rasta pale.
Okay.
Mimi sina
Ngoja, mheshimiwa tafadhali kidogo. Hao malasi hao. Yaani kila kitu wao ya Rastafari. Kila kitu Rastafari. Yaani wanakubali kila jambo. Kwa hili achana nalo hawa.
Hebu mwache bana, kila mtu ana haki ya kutoa kero yake. Naomba usimame uongee.
Umesikia umeambiwa huko.
Sasa mimi kero yangu mheshimiwa, asilimia kubwa kitu walichoongea hawa na mimi nimeshakiona hicho.
Ndio.
Sina mengi ya kuongezea, ni kweli wanachoongea wananchi ni hicho hicho.
Kumbe Rasta na akili. Piga baba. Mimi nilipokuwa mheshimiwa, nilipoona nywele nyingi nikajua pengine akili imepungua.
Haya jamani, jamani, jamani. Naomba turudi kwa mtendaji atupe majibu.
Sawa sawa sawa, ndio hiyo tunaisubiri.
Mtendaji, naomba utoe majibu ambayo yatakuwa yako sahihi.
Hana jibu.
Tumalize haraka haraka hapa, naona hata mvua inataka kunyesha.
Hata kusoma hajasoma. Leo nenda unaama.
Mvua. Vipi sasa sitoe karatasi moja?
Mapato na matumizi, mapato na matumizi.
Leo lazima kieleweke hapa.
Hebu hai, mvua imeanza kunyesha hii. Hivi huyo anataka kujibu kweli?
Basi asome, asome. Haya, soma.
Kama uwezi utaenda kusomea polisi.
Nasoma sasa hivi mkuu. Yaani mimi nasoma, unajua tunaishi vizuri na wananchi wangu.
Unaona wote wanakukataa.
Amedanganya. Anadanganya huyo.
Nikianza na swala la kuishi vizuri na wananchi wangu. Tumekuwa tunasherekeana kwa udi na uvumba. Hata msiba ulipotokea juzi hapa nimetoa 200,000.
Hebu sikiliza, Wameomba mapato na matumizi ya mtaa Na hizo kodi ambazo
Ya mtaa.
Milioni 12 ile.
unawalipisha. Hayo ndio masuala yanayotakiwa.
Milioni 12, hebu tupe wadada fuo.
Kwanza tunaanza na nani?
Hii serikali haitaki mchezo.
Ngoja nichukue
Unaandika nini?
Na point. Naanza na nani? Ngoja. Na mapato na matumizi kuna milioni 12 ya kuchimba kisima.
Sawa.
Ilikuja na siku ile nikasaini pale kwako ulivyoniita siku ile.
Sawa. Kisima kimechimbwa hakijachimbwa jamani?
Hakijachimbwa.
Ndio nakuja, ndio nakuja.
Haya, mwacheni, mwacheni.
Ndio nakuja sasa. Na we yani mjereke nani kimya.
Askari jiandae, ikishindikana hapa tunaenda naye polisi.
Alright. Yeah. Niko kamili.
Naanza na mapato hiyo milioni 12. Tulichukua milioni 2 kwa ajili ya kuplani ya kisima.
Kuplani.
Kuplani yani kwamba ile eneo kuliangalia, alafu kuna watu walikuja kuangalia wakanywa chai, walipikiwa vitumbua walikuwa vitumbua vitano vitano.
Kwa hiyo
Kitumbua kimoja. Sasa si ndio nakuja?
Mwache, haya, twende, endelea.
mtendaji.
Si ndio nakuja wa jameni?
Jamani.
Endelea.
Kitumbua kimoja chenye vitumbua tulinunua hapa kwenye mgahawa mmoja maarufu sana, kitumbua kimoja 10,000. Tulinunua vitumbua. Sasa jameni, kitumbua kimoja 10,000.
Haya, 10,000 andika hapo.
Tulinunua vitumbua 55 ambavyo wale jamaa
Umesema walikuja watu wangapi?
walikuja watu 12.
Wanakula vitumbua 55.
Walikula vitumbua 55 na chai ya maziwa iliyowekwa iliki.
Sawa, haya twende. Sawa.
Unaona?
Kikombe.
Kikombe kimoja ni shilingi 15,500. Sasa wewe unabisha, wewe ndio mwenye mgahawa.
Sasa jamani, tusikilizane.
Wewe ndio mwenye mgahawa. Unasikia matatizo, unaona huyu baba, yeye ndio ni kero katika mtaa wangu. Huyu ni kero kabisa huyu.
Hebu tusikilizane basi, ndio maana tumekuja na askari hapa.
Sasa katika ile milioni 2 ikawa imeisha yote. Ambao walikuwa ni kunywa chai na lunch.
Sawa.
Jamani, nye kweni wasikivu tu, tumsikilize mpaka mwisho.
Ramchi. Chai na ramchi. Tukachukua shilingi milioni 4 ambazo tulimlipa mtaalamu wa kuchunguza utafiti na udahiri wa maji kwamba katika eneo lile, je, maji yanaweza kuwa safi? Je,
Hivi
jamani tusikilizane.
jamani, hivi
Haya, sawa.
Na ile milioni 4 tulimpa kwa awamu ngapi?
mtendaji wewe umesomea wapi?
Mimi nimesoma hapa Buzebazeba shule ya msingi. Nilivyotoka pale nilipata scholarship ya kwenda Japan nikasoma. Jamani, sasa situelewane.
Wewe umekwenda Japani kama J4 wewe.
Muulize Jumanne Mokiri yule. Muulize Jumanne Mokiri yule.
Wewe umekwenda Japani wewe.
Mimi nimeenda Japan.
Sasa mbona mahesabu yako hayaeleweki?
Sasa jamani, naombeni tufupishe tu hili swala.
Sawa.
Kwa jinsi huu mlolongo nilivyopata kutoka kwa mtendaji, naomba niende naye polisi.
Safi.
Afande. Jamani, tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Tusikilizane. Sawa?
Tumemchoka.
Sawa, serikali haya mambo ya muiachie serikali, sawa? Afande, naomba uje mkamate huyu.
Nadhani umeona sheria yenyewe napigwa.
Umeshawachanganya watu. Jamani, naombeni mniachie mimi hili swala.
Peleka.
Afande, naomba aende huyo.
Aende kabisa huko.
Hatumtaki kabisa kijijini.
Huyo mbuzi unampeleka wapi sasa?
Na akirudi tutachoma nyumba yake huyo.
Sasa mbuzi.
Nimekuja na umbwa, nilienda nyumbani mara moja.
Hebu njoo kamata huyu mpeleke.
Hamuna. Nilienda nyumbani.
Achana na mbuzi bana.
Rafiki yake
Kamata na makaratasi yake yote haya.
Beba.
Mpeleke.
Sasa
Nenda kule.
sasa.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.